Hapa hapa Rombo, mashabiki wameahidi kwamba kesho watakuwepo pale Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili tu ya kusupport timu yao kwenye fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union. Tumsikie hapa ana lipi la kusema na yeye amejipangaje. Habari yako?
Safi tu mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Chavunike, ni mwanachama rasmi wa Yanga kuanzia leo na kadi yangu Kadi hii hapa hii.
Tuonyeshe kadi.
Yeah.
Tayari umepata kadi na kadi inakupa nafasi ya moja kwa moja kesho kwenda kuchanja pale getini kupata na tiketi yako ya kuingia kwenye mechi dhidi ya Coastal. Umejiandaje kwanza?
Tumejiandaa vizuri sana na sisi hatuanzi safari kesho, tunaanza safari leo. Yaani baada ya uzinduzi hapa, tukimaliza shughuli zote hapa, sisi tunaanza safari moja kwa moja mapema kabisa, tutakuwa Arusha siku ya leo.
Coastal ni mchezo wao wa kwanza kwenye fainali ya kombe la FA, wanatamani sana kushinda mbele ya Young Africans. Unautazamaje mchezo huu kuelekea siku ya kesho?
Mchezo huu ni sio mwepesi kiasi hicho, lakini kwa Coast hawatusumbui chochote. Yaani kwa bahati mbaya wanatamani sana mabingwa, lakini kwa timu waliokutana nayo ni mabingwa zaidi yao, na tunaamini tunaenda kuchukua ubingwa huu mapema sana. Kipindi cha kwanza tu tumeshamaliza mechi.
Kitu gani kinakupa kujiamini kwamba unachukua ubingwa mapema mbele ya Coastal Union ambao nao pia wamejipanga?
Kikosi timu yetu hadi sasa haijafungwa mechi hata moja, kwa Coast hawezi kutuchafulia, na tumeshakutana nao kwenye ligi tumewapiga mara mbili. Kwa hiyo tunakutana nao tena kwenye FA hapa tunawapiga mapema kabisa, na uhakika wa 100% tunashinda.
Naamini nani kesho anakuwa wa kwanza kufungua kile kitabu cha magoli Young Africans?
Mayele kama kawaida, kama kawaida Mayele. Mayele kama kawaida, afu natetema kidogo.
Mlikuwa mnatamani sana Mayele achukue kiatu cha dhahabu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini amekosa. Hii kwake inakuwa kama inamuathiri kiasi fulani. Mna lipi la kumwambia kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tayari huku kwenye ligi ameshakosa kile kiatu cha dhahabu?
Mayele ni professional na sidhani kama imemwathiri chochote. Ukiangalia Mayele ni mchezaji mkongwe na ana uzoefu wa mashindano. Kwa hiyo sidhani kama imemwathiri kwa kiasi hicho, na ndio maana hata ukiangalia kwenye Instagram amemposti, amempongeza George Mpole. Kwa hiyo ni namna gani kaonyesha kwamba amekubali uwezo wake, lakini naye alikuwa anastahili, basi George Mpole kamzidi, lakini haijamwathiri chochote naamini. Na naamini imempa confidence zaidi ya kwenda kuwanyamazisha wale waliokuwa wanampinga.
Kesho unamwambiaje mtani wako Simba Sports Club katika mchezo wenu, unamkaribisha au?
Namkaribisha sana, ndio maana kwenye uzinduzi tumewakaribisha. Namkaribisha sana aje ashuhudie tunanyanyua kombe lingine la tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma TV, huyo ni shabiki wa Young Africans akizungumzia mechi ya kesho dhidi ya Young Africans na Coastal Union pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Karibu katika media yetu Ayoma TV kuendelea kufuatilia habari mbalimbali za michezo, burudani, lakini pia kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoi.